Umoja wa Vijana wa CCM hatuko tayari wala hatuna muda wa kubishana na kundi linalojiita Baraza la Vijana la Chadema BAVICHA, kwa sababu vijana hao hawana upeo wa kisiasa, lakini pia ni wavivu wa kubuni na kutafakari na kufikiri. Sisi Umoja wa Vijana wa CCM tunapoizungumzia serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunazungumza kwa sababu ndio yenye dhamana ya kuisimamia serikali hiyo. Na vijana wa Chama cha Mapinduzi tulishiriki kikamilifu kuhakikisha tunatafuta kura za kutosha za Chama cha Mapinduzi ili chama chetu kiweze kushika dola, na tulifanikiwa. Hivyo leo tunapenda kuambia Baraza la Vijana la Chadema kwamba sisi vijana wa CCM kwa gharama yoyote tutaendelea kumlinda na kumtetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli dhidi ya dhihaki, kebehi na kejeli ambazo amekuwa akifanyiwa kinyume na utaratibu kwa lengo la kutaka kuondoa heshima yake lakini na ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tuambie tu Baraza la Vijana la Chadema kwamba wakiendelea na upuuzi wao ambao wanaufanya sasa hivi wa kukebehi na kukejeli kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano, basi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutashughulika nao. Uwezo huo tunao ili kulinda heshima ya chama chetu na kulinda heshima na hadhi ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tungewashauri sana vijana wa Chadema wakakaa chini wakafanya tafakuri ya kutosha kama vijana, wakamshauri mwenyekiti wao Freeman Mbowe na chama chao namna ya kukinusuru na kifo, kwani chama chao sasa kimekuwa kikichungulia kaburi. Wamepoteza mwelekeo na sasa hawaoni tena hatma ya kesho yao kisiasa. Na huu nadhani utakuwa ni ubashiri. Sisi tunaamini kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunakwenda mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2020 katika uchaguzi wa kutafuta dola. Hatuna mpinzani, ila tutakuwa na mfano wa upinzani, kwa sababu kazi ya kufanya siasa wenzetu wa upinzani imewashinda na wamepoteza mwelekeo, na sasa wameishia kufanya siasa za majitaka. Kuhusu madai ambayo wamekuwa wakiyatoa ama shutuma ambazo pengine wametushutumu kwamba labda kwa nini tukajibu matamshi ya Lissu, kwanza lazima wafahamu pamoja na yote ambayo ameyazungumzia Lissu, lakini lazima tufahamu kwamba wapo watu ambao wanajua ukweli na wanafahamu ukweli. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nadhani limekuwa likiweka bayana mara kadhaa, mara kwa mara, namna gani ambavyo wanahudumia wabunge bila ya ubaguzi, lakini bila ya kubagua huyu nani na huyu nani. Mara kadhaa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa likitoa taarifa za kulipia gharama za matibabu ya Lissu katika hospitali ya Nairobi, na Watanzania wote tumekuwa mashuhuda wa kuona vielelezo ambavyo wenzetu wa bunge wanalipia. Lazima wafahamu kwamba malipo ya fedha za umma yana taratibu zake, na si kila anayeumwa atalipiwa kwa kadri ama atalipiwa hapo hapo, ila utaratibu unafanyika kwa kadri fedha za umma ama ruzuku inapofika mikononi mwa maeneo husika. Lissu ni muongo, kwani Tanzania haina historia ya kuwa mwanasiasa, hasa katika kufanya shughuli zao za kawaida za kidemokrasia. Kutoka awamu ya kwanza hadi awamu ya tano, wapo wanasiasa kadhaa ambao walitumia majukwaa, walitumia forum mbalimbali kuikosoa serikali, na hakuna mwanasiasa ambaye alijeruhiwa kwa njia moja ama nyingine. Upo ushahidi unaonyesha baadhi ya wanasiasa walikamatwa na kuthibitika kutaka kuiondoa kwa mtutu wa bunduki serikali iliyokuwa madarakani, walisamehewa na hawakupigwa risasi. Sisi tunamtaka Lissu kama anavyojitahidi kusoma sheria, asome historia ili afahamu na aelewe mambo ya nchi hii, wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapotaka kwenda. Tunafahamu katika historia yetu wapo waliotaka kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere Ili kuleta ghasia na machafuko. Walipokamatwa walihojiwa na walipuuzwa na wengine kuachiwa huru. Na ukisoma historia utaona namna gani ambavyo wako miongoni mwao walifika hadi kukabiliwa na mashtaka ya uhaini, akiwamo Oscar Kambona, Sulemani Lipangile, Juma Zangira, Michael Kalimanza, Agri Mwataka na Bibi Titi Mohamed. Wako wengine kina John Dastan Lipaka, OTM Kambona na wengineo. Kundi lingine ni kubwa tu la kina Pius Mtakuwa, Hatibu Gandhi, Christopher Kadego, Oswald Mbogoro, Badru Kajaja na kina Suleiman Mutusela. Hao wote walihukumiwa kwa makosa ya uhaini na baadaye wakaachiwa huru. Hivyo sisi tunaendelea kusimama kwenye hoja yetu. Sio kweli kwamba kauli ya Lissu kwamba Tanzania kabla na baada ya uhuru hakujapata kutokea mtu ambaye amepigwa risasi ama amejeruhiwa kwa risasi. Tanzania kabla na baada ya uhuru imekuwa mstari wa mbele kupigania haki za binadamu, kupinga ubaguzi wa rangi, kutofungamana na siasa za ubaguzi za upande wowote na kushiriki harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Sisi tunajua na tunafahamu baadhi ya wabunge kusimamishwa kwa bungeni ni kukithiri kwa utovu wa nidhamu na vitendo vya kwenda kinyume na taratibu za kibunge, ikiwemo kutaka kuligeuza bunge kuwa ni sehemu ya kijiwe cha wahuni. Hayo yote ambayo leo wakina Lissu wanatoa tuhuma, wapime ukweli na uhalisia. Huwezi kusema kwamba unahimiza na unataka demokrasia iheshimiwe, unakwenda katika bunge ambacho ndio chombo kitukufu ndani ya taifa letu, mnazima vipaza sauti. Hiyo ni demokrasia, huo ni uhuni. Kuhusu wanasiasa ambao labda wanaacha vyama vyao na kwenda Ikulu pengine kuzungumzia mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano, ama kuzungumzia utendaji wa kazi nzuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hata baada ya uhuru, tukubali tu kwamba wako wanasiasa na wako wafuasi na wako viongozi ambao waliacha vyama vyao na wakasifia kazi nzuri ambayo inafanywa. Na mfano hayo wajifunze wenzetu wa Chadema. ANC limepata kutokea, AMNUT imepata kutokea, UTP waliviacha na kujiunga na TANU. Sasa leo lipi la ajabu? Leo lipi la kushangaza? Mimi nadhani ni washauri na niwatake vijana hawa ambao wanajiita wanatoka ndani ya kundi la Bavicha wapende kujifunza na kusoma historia. Watenge muda wao katika kusoma historia na kuifahamu historia ya nchi hii kabla ya kukurupuka, kuongopa, kuzua na kuongozwa na pupa. Watambue kwamba pupa siku zote haijengi, bali pupa siku zote inabomoa. Niwaombe sana vijana hawa wa Chadema ama vijana hawa ambao wanajiita Baraza la Vijana wa Chadema, wachunge ndimi zao na waache siasa za majitaka, hazina mtaji kwa sasa. Watanzania hawa wameshafunguka, na Watanzania hawa sio wajinga tena sasa hivi. Wanajua kupambanua, wanajua lipi zuri na lipi baya. Sisi ni imani yetu kwamba Watanzania wote wataendelea kumuunga mkono Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ni imani yetu kwamba Watanzania wote kwa umoja wetu tutaendelea kusimamia tunu ya umoja, amani na mshikamano bila kujali itikadi za vyama vya siasa, bila kujali ubaguzi wa aina yoyote, ili mradi mwisho wa siku taifa letu liweze kupiga hatua za kimaendeleo, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Tumesikitishwa sana na tuhuma zisizokuwa na msingi wowote, lakini na majibu yaliyokosa nguvu ya hoja yaliyotolewa na ndugu zetu wanaojiita Baraza la Vichaa, Baraza la Bavicha. Sisi Umoja wa Vijana wa CCM ndiyo baba na ndiyo mama. Bahati nzuri makundi yote haya yamekuja na yameukuta Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa sisi kwa historia sasa hivi tuna miaka 40 tokea umoja wetu umeanzishwa mwaka 1978.
Lakini kwa historia ndani ya kipindi cha miaka 25 ya uwepo wa vyama vingi vya siasa, jumuiya yetu imeendelea kuwa imara, jumuiya yetu imeendelea kuwa chuo na darasa tosha la kuwafunza wanasiasa kadhaa ambao leo wengine wamekimbilia ndani ya vyama vya upinzani. Sisi pamoja na kwamba wanamsema sema kaka yao, wanamsema sema mlezi wao, sisi tunaendelea kuwa walezi wa kisiasa. Na tuwaombe, muda umefika sasa, huko aliko hakuna siasa, wakae na wajitafakari, warudi katika mikono salama ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Umoja wa Vijana wa CCM tutawapokea kwa mikono miwili, hatuna kinyongo nao kwa sababu tunajua huko wanapita njia, lakini iko siku watarudi nyumbani. Tunawaomba na tunawasihi vijana hao ambao kwa bahati mbaya sana wanapotoshwa na baadhi ya watu. Sasa ni muda wa kukaa chini na kujitafakari kama kuweko kwao huko ni sahihi, na kama si sahihi warudi katika misingi na warudi nyumbani ambako ni salama kabisa kwa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli muda wote amekuwa akituhimiza tusifunge milango katika kufanya kazi na vijana, na sisi milango imefunguliwa. Tumekuwa tukikaribisha vijana wa makundi yote bila kujali itikadi zao za kisiasa, itikadi zao za dini, itikadi wala bila kujali rangi ama ubaguzi wowote. Tunawapenda sana vijana wa Tanzania na tunapenda sana tuendelee kushikamana na kushirikiana kwa pamoja. Sote kwa umoja wetu tutajenga nchi yetu, sote kwa umoja wetu tutajenga taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunawashukuru. Ndio, washukuru. Ndio.